Mwalimu Nyerere ni mtu wa kawaida kwa kweli. Alipokuja baada ya kunigusa nikasikia mwili unasisimka, alafu baadaye nikamzoea. Lakini akawa ananiuliza maswali baadaye tena akaniuliza kama je, ulijifunza sehemu yoyote kama Ulaya au wapi? Nikamwambia mimi sijawahi kufika Ulaya na sitegemei kwa hali hii kufika Ulaya. Lakini alitamka pale pale Mwalimu Nyerere kwamba kama hujapita Ulaya, sasa ni wakati wako. Kwa ujuzi kama huu utapita kila mara Ulaya. Kweli milango ilifunguka na ndio mwanzo wa kuanza sasa kwenda Ulaya baada ya tamko lake. Kwa kweli niliona ni miujiza mikubwa sana. Alizungumza alafu baadaye ilikuwa vile. Nimekwenda Ulaya mpaka safari nikachukia kwamba naenda Ulaya leo, wanapanga niende Ulaya. Nikasema naenda kule kule. Kwa kweli ilikuwa ni miujiza mikubwa sana. Alafu kila mara nikienda Ulaya, nikiwa Ulaya nakumbuka sauti ya Mwalimu Nyerere. Kila nikienda Ulaya nakumbuka sauti ya Mwalimu Nyerere.
Preserve that legacy is to preserve the art that was produced over 30 years in this sacred space of Nyumba ya Sanaa. We had our first exhibition in 1975 at the National Museum. We had beautiful textiles at that time, wonderful woodcuts, watercolors. So they had these wonderful watercolors and woodcuts and just fabulous works of art. And then that reminds me of Mwalimu. One day I get this little envelope of red seeds, and he sends me a note. I found these on the grounds. Don't you think you can use these for nice jewelry? And so yes, we made earrings and we sent them to him. This is what, you know, so he was even always mindful of us in so many ways that he found these beautiful red seeds, and they do make wonderful beads for jewelry. So we made Nyerere red seed jewelry.
Referring to the arts, especially the performing arts, the theater, dances, etc., storytelling and other traditional African forms. So for him, he believed that art has a role to play in the nation development. During his time, he struggled to put art as part of the subjects in classes and also encourages the organizations and government ministries, agencies, departments to have groups, performing groups. Although on one hand it has been seen like it is kind of a propaganda kind of art, but it made the art more visible than we are doing today.
Livelihood.
We had to take measures to stop famine. Actually, people are not dying. People have not died of starvation in Tanzania since we took over. They were dying before we took over.
Nyerere aimed to make people return to their traditional modes of life before British colonial influences.
First and foremost, the peasant. The peasant, because he's the producer of the food for the majority of the population of any country in Africa at present. So first of all, pay that attention to the peasant. Take the peasant and treat him as a god.